Tena. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Amin ya Rabbi. Okay, tulianza sehemu ya kwanza, sehemu ya mwanzo kabisa kwenye herufi zinapotokea kwenye koromeo, tukasema ni sehemu ya mwisho, deepest part of the throat, na tukasoma middle part of the throat, katikati, na leo insha Allah tunakwenda kuangalia herufi zingine. Hizi tutaingia ndani zaidi katika maelezo yake. Hizi herufi ni ghain na kha. Ghain na kha ni miongoni mwa herufi pia zinaitwa herufi nzito katika Qur'an. Ni miongoni mwa herufi nzito katika Qur'an. Ghain na kha. So akili yetu yote leo insha Allah tuihamishie katika hizi herufi mbili, ghain na kha, wapi zinapotokea. Ni herufi ambazo zimekaribiana sana katika utokaji wake katika kinywa. Herufi ghain na kha zinatoka mwanzoni mwa kinywa na pia zipo karibu. Afwan, ni share hapa mfumo wa picha, then insha Allah tutakuja kurudi kwenye kitabu. Ghain na kha sauti yake ni tofauti, lakini zinapotokea mbinu zake zipo kama sambamba hivi. Kwa hiyo nitakiwa uwe makini sana, tofauti na hamza na ha, yani sauti ya a na ha, japo zote zinatoka hapa, lakini tofauti yake koromeo la hamza linabana, a linabana, lakini ha inaachia. Ghain na kha very similar, yani zinatoka sambamba. Kwa hiyo that's why pia huenda zikawa zinakuchanganya katika usomaji, uwe makini nazo. Ghain hizi zote mbili utokaji wake ghain na kha, angalia katika umbo hili, hili ni fuvu la mwalimu ni fuvu hili la kichwa cha mwanadamu hapa. One. Okay. Hapa ndo tunapoongelea sehemu ya mwisho ya ulimi katika ghain, yani kile kidakatonge kwa juu yake, sehemu ya mwisho ya ulimi. Okay, nimeshare, subhanallah, nimeshare picha kwenye screen. Tunaweza tuka okay, kama tunaona yeah. So nadhani unaweza ukarekebisha simu. Afwan. Ghain inatoka hapa na kha inatoka hapo hapo. Tofauti ni katika Ukhti Saada, una tatizo lolote? Labda huenda na wewe hauoni video. Saada Ali, umeona kama kidole chake kinaashiria haoni vizuri pia. Haya, sehemu ya chini zinatoka sehemu moja. Tuwe makini sana, kwa sababu katika maelezo hapa ndo tunapoelezana, subhanallah, ndo tunaenda kufahamu uhalisia wa hizo zote herufi mbili, ghain na kha. Zinatoka kama sehemu moja katika kinywa, tofauti yake ni hii hapa. Zote zinatoka sehemu ya chini. Network yako pia jaribu kuidhibiti. Ukiona hauoni picha, basi tatizo mojawapo kubwa huwa ni network. Yeah. So muda mwingine kama unatumia wifi jaribu kuizima, hebu washa bando la kawaida. Hiyo nimeiona ni kama mbinu kubwa sana kwa mtu ambaye anaona haoni picha, maana kwenye screen kabisa inakuwa inakuandikia kama maneno fulani hivi kwamba internet ipo chini. Okay. Ghain na kha utokaji wake ni wa namna hii. Ghain ipo chini katika sio, ni katika sehemu ya mwisho hii ya ulimi. Hii sasa ni ndani tu tunaiita koromeo. Okay, ni koromeo kwa nini? Kwa sababu hii nyekundu huku, hii ni Hii ni koromeo hii. Okay, hii sio ulimi. So hii sehemu kama vile zimeenda kupakana na ulimi, zinakaribiana. Okay, inshallah. Lakini hii ni sehemu ya mwisho katika koromeo, sio katika ulimi. Inakaribia karibia kwenye ulimi, lakini sio ulimi. Ni sehemu ya mwisho katika koromeo. So ghain inatoka kwa ndani kidogo. Ghain utokaji wake ni kwa ndani. Let's say agh, agh. Jaribu kuitamka hivyo agh. Na ile sehemu laini, hii sehemu nyekundu ni ile sehemu laini katika sehemu ya juu, iko mwisho mwisho huku. Hata ukiingiza ulimi wako ndani unahisi kama unaigusa ulaini ulaini. So ule ulaini uguse, ghain inatokea kwenye mwishoni kabisa huku mkiani, kwenye ile sehemu laini agh, agh. So usiilete mbele ikatoka agh, agh, ina maana umeisogeza mbele, ibali isogeze nyuma. Ghain sauti yake itoke mwishoni mwishoni mwa ule ulaini agh, agh, agh. Ghain ni herufi nzito, ina sifa ya herufi nzito, haitaki kutoka agh, agh, ghairil magh, ghairil maghdubi, no, ghairil magh, you see magh, ina maana umeenda kukagusa kale kaulaini cha sehemu ya mwisho hicho, hiyo sehemu nyekundu hapo. Lakini kha inasogea mbele kidogo. Kha ni tofauti na ghain, inasogea mbele kidogo, inaenda kuleta sauti tofauti. Akh, akh, akh. Okay, ni ipi tofauti sasa tukisema ghain na kha? Zote zinatoka sehemu moja, lakini sauti yake ina change kuwa kha na hii nyingine ni ghain. Kha na ghain, so sehemu yake inayotoka zinaachana kidogo sana. Tuanze kuifafanua ghain kiundani ndani. Afwan, maelezo yangu kama naenda mbio pia nifahamisho, kuna muda najisahau. Okay. Okay. Tunaelezea sasa moja moja. Okay. Tunaelezea moja moja. Hatujamaliza tukasema ndo kwa leo, haya tukafanya mazoezi. Ghain. Okay. Ghain, tukielezea ghain tunaanza moja moja. Hiyo ilikuwa ni utangulizi kama ilikuwa ni haraka. Ghain inatoka maeneo haya tuliyosema, sehemu ya mwisho kwenye ulimi hasa hapa, na yani tukisema almost touching sio kwamba inagusa kabisa hapa, no, almost, yani sio kwamba inatakiwa ipresiwe pale iguse, no, bali inaacha kaupenyo ambacho sauti inaendelea kupita. Mfumo wake wa ulimi unarudi nyuma hivi kukaribia hii sehemu ya juu, lakini haigusi kabisa, kiasi cha kwamba kinaacha sauti inaendelea kutoka nje. Ghain ina sifa ya sauti yake na pumzi kutoka nje. Ghairil magh, magh, wala sio ghairil maghdubi, ghairil maghdubi, no, maghdubi, ghairil maghdubi. Naisoma soma hiyo aya sababu ina mifano ya ghain mbili hapo, maghdubi. So inakuwa hichi kisehemu cha nyuma hakijabanwa kabisa, hakija close, bali almost yani imekaribia. Okay? Sio kabisa kwamba imeenda kupress pale. Okay. Sifa ya ghain ingine, no pushing air, vocal cords vibration. Inamaanisha usisukume hewa ndio iwe inatoka, bali kipimio kikubwa ni hapa katika koromeo lako, vibration ichezee hapa. Tumesema ghain katika utokaji wake magh, inaruhusu kaupenyo kadogo, sauti inaendelea kutoka, lakini Hako kaupenyo kanaleta vibration. Vibration, it means mtetemeko katika koromeo, kwamba ukiwa unaitamka ghain, kujijua unaitamka kifasaha, basi weka mkono wako hapa uihisi vibration imepita, unauhisi mtetemeko ukitamka ghain. Ghairil magh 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 ghairil magh. Hapa sehemu ghain usiweke huku, bali hapa ambapo ghain inatokea magh. You see, utaihisi vibration inapita. Sio herufi zote zina vibration, sio herufi zote, bali ghain ina vibration. Hiyo ni tofauti mojawapo ya ghain na kha. Kha haina vibration katika koromeo. Akh, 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 unahisi vibration ukishika hapa, labda ni kidogo sana, na ambayo pia utakuwa ujitahidi isiwepo, huenda umetamka vibaya. Alladhi akhraja, akhraja, hakuna vibration zaidi. Magh, unaihisi kabisa vibration. Akh, akh, hakuna vibration ambayo inapita hapa. So tutafika kwenye ghain, kwenye kha kuiona yenyewe pia usomaji wake. Kha, before kha, kwa kuwa bado tupo kwenye ghain hapa, nahitaji ni share maelezo ambayo yapo deep kidogo yaliyoelezea zaidi kwanza kabla tujaenda kha. Hii ghain nikawa wote tumeshaijua. Afwan. Okay. Yeah, tutumie mfumo huu hapa katika ghain. Tumesema ghain utokaji wake almost touching, unakaribia kugusa, yani roof of the tongue, hii sehemu ya juu huku, lakini not, sio kupress kwamba pale kukaziba kabisa. Okay? Sio ghairil maghdubi hapo, ina maana wewe umekwenda umepabana ile sehemu. Hapana, ghairil maghdubi, ghairil maghdubi. Tuliwahi kugusia kidogo tofauti ya hamza, sauti ya a na ha. Ha tukasema ni sauti ya tukasema ha, I think ni hapo tuligusia, ilikuwa ni ain, sorry, ilikuwa ni ain na ha. Tukasema ain ina sauti ya kujivuta fulani hivi, inajinyosha. Iyyaka na, you see, inajivuta kiasi na, sauti yake inakuwa karefu hivi, ili inatofautisha wewe usije ukaiweka fatha iyyaka naa. Ukiona umeweka tu a, basi ujue hapo umekosea, bali kanavutika. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. So ghain yenyewe ina sifa ya kujivuta zaidi, yani yenyewe ina sifa inaitwa rakhawa. Inshallah rakhawa tutakuja kusoma hizo inshallah mbeleni. Ina maana inavutika zaidi. Ghairil magh, you see, imekuwa refu zaidi ya ile iyyaka na ain, inakabwa koromeo lake, it means kwamba mpaka inajikata mwisho. Lakini ghain yenyewe ina uwezo wa kuwa refu zaidi tofauti na ain. Ghairil maghdubi, magh inarefuka. Okay, na zipo ambazo hazirefuki kabisa, kwamba hapo hapo unapozitamka inakata hapo hapo sauti yake. Ukiona inarefuka basi ujue umeikosea. Mfano qul huwallahu ahad, de Allahu samad, lam yalid, it means hapo hapo de imejikata. Lam yalid, ujue unaikosea, haivutiki ikiwa na sukun. Lam yalid, hapo hapo de, wala sio lam yalid. So, hii ni sifa nataka nikuelezee kuhusu hii ghain tunayoisoma hapa. Hichi kimwanya kwamba sio ukaka block kabisa kikawa hakapitishi sauti hapa, sauti yake inaendelea kwenda nje. Ghairil magh, Ghairil maghdubi, sauti yake inaendelea kurefuka hapo. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Sauti yake inatokea between, inatokea hapa katikati, upande wa huku na upande wa huku, kunapoacha nafasi ndio inapotokea herufi ghain. Kwa herufi kha yenyewe inasogea mbele kidogo, tofauti ni hiyo. Kha inasogea mbele tofauti na ghain ambayo yenyewe inarudi nyuma. Turudi mwanzo kidogo huku kwenye kha, nayo tupate maelezo yake sehemu hii hapa. Kha hii ndio sehemu ambayo utaifahamu kha, maelezo yake yako hapa kama ilivyokuwa kwenye ghain. Ghain na kha pia iko hapa hapa. Ghain tulisema ina vibration hapa. So kwenye kha anasema hivyo hivyo, hii sehemu ya mwanzo mwanzo kwenye koromeo kama inakaribia kugusana na sehemu ya juu hii nyekundu, zinakaribiana vile vile kwa mtindo wa kha, wa ghain, lakini a gap, nafasi inayobaki hapo inaruhusu sauti iendelee vile vile kama kwenye ghain. Mfumo uliokuwa kwenye ghain ndo huu huu tena ulioko kwenye kha. Lakini tofauti yao kubwa ni hii hapa. Kwanza, kha haipo ndani sana kama ilivyokuwepo ghain. Ghain ipo huku, lakini kha inasogea kwa juu kidogo hapa kama tulivyoona kwenye picha. Na pia ni voiceless, ina maana haina vibration, no vibration on vocal cords. Ukiweka mkono wako kwa nje ukiitamka kha yenye sukun, basi usihisi kwa nje imetingisa koromeo lako. Alladhi akhraja, alladhi akhraja, sio kandamize kabisa hivi, usikandamize ndani kabisa, huko usiifate. Hapa hapa nje katika umeweka vidole vyako, ipime tu magh, ghain utaisikia imepita, akh, akh, kha, hauhisi vibration inayotetemesha koromeo lako. So ina maana haina sauti ya nje. Hiyo ndio tofauti ya kha na ghain. Kha na ghain. Tutaona baadhi ya mistakes zake hapa katika usomaji. Usomaji sahihi wa ghain, wa kha, yakhruje, yakhruje. Eka kidole chako hapa, then jitahidi kuitamka kha. Yakhruje, yakhruje, yakhruje. Haina mtetemeko. Huenda ikitoka kwa mtetemeko, wewe umeisoma sehemu ambapo sio pale ambapo kunatakiwa kusomewe. Yakhruj au ikhtilaf, ikhtilaf, ikhtilaf. Hakuna vibration inayopita kwenye koromeo. Hiyo ni ghain. Hiyo ni kha, afwan. Common mistake, makosa ambayo huenda ndo yalikuwa kwenye usomaji wako, japo wewe pia unaweza ukaongezea namna tutakavyokusikia unasoma kwenye zoezi, tukafahamu kosa gani ambalo unalo kwenye herufi hiyo. Mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kukosoana herufi nadhani karibia herufi 8. Mashallah, tunaweza kukosoana herufi karibia 8 9. It means herufi za kooni na herufi za kwenye kinywa. So unamna mwalimu anavyokusikia unazisoma kwenye group, herufi tulizozisoma hizo anafanyaje? Anakukosoa yeye. Ghain, moja ya kosa kubwa katika ghain ni kupress au kwenda kuibana ile sehemu ambayo inatakiwa itoe sauti nje, ambayo ni hii sehemu. Hii sehemu ukiibana kabisa na ni kwa ajili ya kutia chumvi, basi hiyo haifai katika usomaji, na usomaji wake utakuwa kama hivi: ghairil maghdubi, itakuwa tena sio ghain, kwa kuwa umepabana pale, itatoka qaf.
Itatoka qaf, ghairil maghdubi, it means pale umepabana, ambapo sio hivyo. Qaf yenyewe okay. Ghairil maghdubi, qaf yenyewe ina sifa ya qalqala, lakini hapo hata sio hata qalqala hujaweka, lakini ule kitendo cha kubana haitakiwi usome hivyo. Kosa lingine ni pale inapokutana ghain na qaf. Ghain na qaf, herufi sita za kwenye koo, hamza na ha, ha na kha, ain na ghain. Qaf bado hata hatujaisoma ni herufi ya wapi, nadhani kwenye kumbukumbu langu, kumbukumbu zangu. Qaf bado hatujaisoma ni herufi ya wapi, lakini zinapokutana qaf na ghain, kwa kuwa usomaji wake upo close, qaf na ghain, tumeisoma qaf? Hapana, hatujaisoma. Qaf yenyewe utokaji wake unatoka juu kidogo, ambapo ukishakuja kwenye ulimi ulimi kabisa. Inshallah atakuja kuisoma hii. Ghain yenyewe inatoka sasa mwanzoni mwa koromeo, it means kama zinakutana hivi, hii iko mwishoni mwa ulimi qaf, hii iko mwanzoni mwa koromeo. So zikiwa close hivi, mfano rabbana la tuzigh qulubana, usomaji wake hapa unakuwa kama umeziunganisha pamoja. Rabbana la tuzigh qulubana, la tuzigh qulubana. Hayo ni makosa ambayo yapo katika usomaji wa qaf ikikutana na ghain. Ni herufi ambazo zinatoka karibu karibu, zinakaribiana karibiana. Kwa hiyo it means ukishindwa kuitenganisha hii ambayo tayari tumeisoma inapokutana na hii ingine, usomaji wake utabadilika. Badala ya rabbana la tuzigh qulubana, ile tuliyosema kukavuta, tuzigh qulubana, tuzigh qulubana, wewe ukasema rabbana la tuzigh qulubana, hapana. Kuna sifa hujaiweka kwenye ghain. Rabbana la tuzigh qulubana, tuzigh qulubana. Ya kumbusho hapo ni herufi za kooni zote ni herufi za idhhar, japo bado hatujaisoma hiyo kwa watu wengine. Herufi za kooni zote hizo zinatoka herufi za idhhar, herufi zinazotoka kooni zote sita. Rabbana la tuzigh qulubana, hapana. Rabbana la tuzigh qulubana, pale tayari umekaeka kale ghain, tamke kama ghain and then alafu tamka qaf, ila ukibana ghain itatoka na sauti ya qaf. Rabbana la tuzigh qulubana, kitu ambacho hapana, dakika zinaenda sana. Kosa lingine ni kuongeza chumvi. Qur'an ni hii hii moja, lakini ukasema ghairil maghdubi, ghairil maghdubi, ghairil maghdubi. Ukikosolewa, ah, Sheikh, udambu udambu upo mbwembwe zile, Sheikh, kwani nimekosea wapi? Qur'an ni moja, na mtu unapokosolewa basi kubali. Actually kuna siku niliwahi kusoma kwenye mtandao nisema faman adhlamu, makosa yapo ya ulimi na kuna muda kujisahau. Mwanafunzi aliniandikia pale tu, Sheikh, umeadd qalqala kwenye dha, faman adhlamu. Subhanallah, nilirudi nikarekebisha lile kosa. So kubali tu we, kwani unakonda? Sio ghairi almaghdubi, ni ghairi almaghdubi. Okay, correct lile kosa, iache Qur'an kwenye asili yake, lakini sio kwamba okay najua ghairi almaghdubi, ghairi almagh inavutika, lakini sio ghairi almagh. Gho qalqala ina maana ya kuigonga, kugonga ile herufi ndio haitakiwi. Ghairi almagh au ghairi almaghu, hapana. Ghairi almaghdubi, ghairi almaghdubi, hiyo ni sauti ya ghain asili, wala sio ghairi almaghdubi, haisomwi hivyo, haiweki qalqala. Ghairi almagh, no. Sauti nyingine ni kuzifanya ziwe karibu karibu. Ukishindwa kutofautisha, leo tulioisoma hii kha, Ukishindwa kuitofautisha tulipoisoma, tulipoitolea hii gha, utaifanya iwe karibu na kha. Zote zinakaribiana, lakini tumeshaona tofauti. Ghaini inatoka kwa ndani kidogo, kha inatoka kwa nje. Afwan, laptop haingizi chaja hapa, inanitia shaka isiye kanitoa darasani. Subhanallah. Afwan. Oh. Subhanallah. Okay. Naweza nikabadilisha kwenda ni hii sehemu nikitaka kufanya kazi, laptop inataka kunizimia. Okay. Bismillah. Hizi sehemu mbili ukishindwa kuzitofautisha ghain na kha, itakuwa badala ya istighfar itakuwa istighfar. Sheikh, fanya istighfar. Tumezoea kusema hilo neno istighfar. Hapo inakuwa sio sauti ya ghain. Istighfar ni ghain. Istighfar, istigh. Sauti yake inatoka kabisa, nature ni gh, kwa sababu umeisogeza ndani kidogo. Istigh, istigh, sio istigh, istighfar. Nafanya istighfar, istighfar, hapana. Astaghfirullah, astaghfirullah. Huenda Allah atakulipa kutokana na nia ulichomaanisha, lakini umeikosea utamkaji wake. Astaghfirullah, istighfar. Hii aya inasomwa istaghfir, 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 na wala kosa lake linakuwa ni istaghfir, istaghfir. Hapana, usiweke kha, bali iwe ni ghain. Hayo ni baadhi ya makosa yanayopatikana katika usomaji wa herufi hizi mbili. Tukija katika kosa lingine la kosa la kha, tumeangalia makosa ya ghain. Kosa la kha ni kuisogeza mbele zaidi, sasa ikatoka kwenye huu usawa wa sehemu nyepesi huku katika ulimi huku, wewe ukaja shekhe unaitolea katikati huku. Hapana shekhe, yaani sauti ya kha ikatoka hapa katikati sorry, subhanallah, afwan. Yani mfano ikhtilaf, hii ni ikhtilaf, ikhtilaf, ikh. Hapana, hatujasema kwamba kha inatoka mbele kwamba tuje tuitolee sauti itokee hapa. Hapana, huku huku, ikhtilaf, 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 ikh. Hebu angalia sehemu laini katika nyuma hii, sehemu nyekundu hii inamaanisha sehemu kalaini ambako kako hapo. Ikh, ikhtilaf, huko ikhtilaf pia hakuna, sio ikh. Hata ukifanya hivyo hakuna huku, usikii vibration, isije katoka ikhtilaf, hiyo ni vibration. Ikhtilaf, ikhtilaf, hakuna vibration na umeitolea ndani, sio hapa ikh, ikh. Hiyo sauti ya inatoka hapa na inaonekana kabisa ukitamka hivyo sauti inakuwa tofauti. Hii inakwenda kunyoosha usomaji wako. Tulisema ni kama gym. Unapoenda gym siku ya kwanza, basi vyuma vyepesi vyepesi. So haya ni mazoezi ya mwanzo kabla tujaenda kusoma Quran rasmi, na mpaka sasa hivi tutakuwa tumeshamaliza sehemu zote tatu za kwenye koromeo. Sehemu zote tatu kwenye koromeo alhamdulillah tumezimaliza, ambayo ya kwanza ilikuwa ni chini kabisa, hamza na ha, a, a na ha. Kisha tukaja ain na ha, a, ah. Ain na ha zinatoka sehemu moja, tofauti ni kwamba ha na ain, ain inabanwa kiasi, inabanwa mpaka ile sauti yake yenyewe inajibaki, ni kama umekabwa. Okay. Tukija kwenye ghain na kha, ghain na kha zote zitoke kule, usiye kawa kwamba mimi nimemnukuu mwalimu kwamba kha inatoka mbele, it means uje uitoe kha kha kha. Hapana, kha Insha Allah kuna lesson ipo kwenye kitabu hapa, japo insha Allah tutaisoma kesho. Ni hii ya ghain na kha, zimeelezewa vizuri zaidi pia kwenye kitabu, japo dakika zimekata, ila insha Allah hii tutaisoma kesho na tutafanyia marejeo hii kwanza, herufi zote tatu katika sehemu hii ya kitabu, na Allah akipenda Jumatano ndio tutaendelea, lakini kuna lesson muhimu inaitwa tafkhim na tarqiq. Tafkhim na tarqiq, hii ni sifa ambayo ipo kwenye herufi hizi mbili. Anasema fahamu the letter, not the letter ghain na kha ni herufi miongoni mwa herufi za tafkhim. Tafkhim ina maana ya heavy letters, herufi nzito. So kesho insha Allah tutakuja kusoma hili darsa la herufi nzito katika Quran vizuri. Kwa nini sio sometimes ghain unaweza kawa umeitamka ndiyo sehemu yake ghain, kha umeitamka sehemu yake kha, lakini bado ukawa umeikosea kuitamka. Kwa sababu gani? Haujaifanya iwe na sifa hii hapa, sifa ya uzito katika herufi hiyo. Alhamdulillah rabbil alamin. So niwaruhusu sasa, ni muda wenu wa maswali na mahali ambapo hujaelewa. Ukiwa una swali unaweza uka unmute then katupa salamu. Ilikuwa naongelea. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, karibu akhi.
Asante. Wakati unapitia hizi harufi za ain na kha, naona wakati tunasoma zile sifa za herufi ile atakriri, naona kama inaweza ikawa ni one of the mistake katika kuzisoma hizi herufi au kwa sababu kuna mtu anaitamka hiyo khe inaonekana yani kama inakuwa nzito, inakuwa kama inajirudia. Inaweza ikawa ni moja ya mistakes ambazo zinaweza zikatokea kwenye hizi nani mbili.
Sifa gani tena irudie?
At-takrir.
Ah, sifa ya takrir.
Ile ya
Yeah. Nimekumbuka, japo ile sifa haswa ipo tu kwenye herufi moja, ile sifa iko kwenye herufi ra. Ile sifa peke yake tu ipo kwenye herufi ra. Ra ndio ina sifa hiyo tu ya takrir na ni sifa ya kuacha. Insha Allah hii kwa baadhi ya wanafunzi wasione kwamba okay ni nini tena hiyo, ila atakuja kuisoma tena Allah akipenda, baada ya miezi hii miwili ya kozi ya makharij tutasoma tena tajwid hapa. Hii kha akhraja haiwezi kadunda dunda, brother Eid, ni mcorrect brother Eid. Takrir ni sifa ya herufi ra, labda niwaelezee kwa wale ambao watahitaji kuifahamu. Hii ni sifa ya herufi ra kwamba ra inajirudia rudia. Ar-Rahman haitakiwi isome r r, zisijirudie r, na kwa drilling kwamba zinatoka r, zimetoka nyingi hapo. Hiyo sifa haitakiwi katika usomaji wa herufi ra. So brother Eid anauliza na kwenye kha hivyo hivyo akhraja, ha haina sifa ya takrir, hiyo sifa iko kwenye ra tu. Akhraja ufasaha, atakayesoma akhraja ufasaha, kikwangua koromeo lako, hiyo ndio tunasema almost touching, imeenda kugusa, lakini pale katikati kuna hewa inapita. Kwa hiyo ni ufasaha wake, bado ipo kwenye ufasaha, ila sifa takriri iko tu kule kule kwenye ra peke yake. Unaisikia kabisa r. Huenda hii kha sijui kama kwenye koromeo mtu anaweza kaitamka akh, sijui itatokaje kwamba idunde dunde kama ra arrahman r, you see r zinatoka r, haitakiwi hiyo, lakini kwenye koromeo huku sijaifeel bado utamkaji wa kudunda dunda huku ndani. Okay, ikiwa kuna swali lingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, brother Qasim.
Naam.
Naam mwalimu, yani kusisitiza kwa brother, kwa swali la brother, kuna kitu ambacho kwamba nimekigundua na mimi kwangu inaonekana kama maajabu. Yani ile somo la makhraj, ili utamke hiyo leta kwa mfano, ili utamke hiyo herufi ya ghain vizuri, unafaa uangalie ile iliyokuja kabla yake, kuna nini kabla yake, aidha itakuwa ni herufi hiyo haraka, uzingatie haraka. Iwapo ni hiyo tanwin, uzingatie tanwin. Iwapo ni madda, uzingatie madda. Usipozingatia itakupiga chenga. Yani kwa mfano venye umesema hiyo herufi ra, tulisoma ile herufi ra tulisoma kule kwa utangulizi kule, jinsi tunafaa kuisoma. So ukiisoma vibaya hivyo r, itakupiga chenga kutamka hiyo herufi ya ha. Kwa mfano kuna hii aya ya ni sura gani? Naziat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa amma man tagha. You see, hapa hivi unafaa uzingatie, hapa kuna ikhfa nzito. Hiyo una inafaa ikuwe nzito. Ukiweka una nyepesi itakupiga chenga, hautasoma hiyo ha vizuri, utaisoma kama ga.
Okay.
Yeah. So, naam.
Okay, shukran sana Brother Qasim.
kuangalia.
Yeah, kuna aina nyingi za makosa. That's why si tukaelezea baadhi, lakini wanafunzi huenda ukawa kutokana na huu usomaji sahihi tulioupata leo, wewe kuna kosa ambalo unaona kabisa okay, ili kosa fulani linatokana na kitu fulani katika usomaji wangu. Brother Qasim ameeleza moja ya aya, fa amma man tagha. Kawaida hii kuna hukumu hapa ndani, nun ikikutana na ta kuna hukumu inaitwa ikhfa, tena ni ikhfa nzito. So sema hii man ta, unaweza ukajikuta kutokana na hii hukumu basi umeiathiri hii ta, tayari ushajifunza nitakuwa iwe nzito, labda hiyo ghain nayo imeenda kuiathiri huko, badala ya kutoka man ta tagha ikatoka man tagha tagha, ukatamka labda G, herufi G, G na A. Yeah. So kwa baadhi ya watu kwamba okay, hii ni ghunna nzito inaathiri na herufi ya mbele. Yeah, moja ya makosa pia kurekebisha kwenye ghain. Zingatia leo tulivyojifunza, sehemu inapotokea itasababisha iepushe makosa yote yale ambayo kila mmoja anayo. Naam, Ukhti Zainab, naona ume unmute hapo. Okay. Alhamdulillah, tumetumia dakika nyingi kidogo, so leo tusimamie hapa na kesho tutafanya marejeo ya herufi zote hizi Allah akipenda, na insha Allah tutasoma hiyo sifa nzito katika Qur'an. Herufi nzito ni zipi katika Qur'an? Hiyo ni moja ya sifa ya herufi. Tofautisha inapotoka herufi na sifa ya herufi. So kila herufi ina sifa yake. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. Ma'as salam. Insha Allah. One day see you in Jannah.
One day see you in Jannah.